Karibu kwenye News Basement leo ikiwa ni Jumatatu nzuri kabisa kutokea Mikocheni Mjengoni Clouds. Mimi ninaitwa Upendo Shekaoneka. Sijui weekend yako ilikuwaje? Kwa upande wangu weekend yangu ilikuwa poa sana, having a good time with family and friends, and I hope kwamba na wewe pia ulikuwa na good time mno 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 mno. Nikukaribishe sana leo kwenye News Basement kwa siku ya leo ambapo tumekuandalia story nzuri na tunaamini kabisa kwamba zitakuwa interesting kwako kwa ajili ya kuweza kuziangalia. Umesha subscribe kwenye channel YouTube yetu? Kama bado, basi unaweza ukafanya hivyo sasa hivi. Tunaenda kwenye break fupi, tukirudi tunakuja kwa ajili ya stories zilizopo kwenye News Basement. Sawa, karibu sana na nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe unaweza ukafanya hivyo, lakini pia unaweza ukatufollow kwenye mitandao ya kijamii, namaanisha Instagram pamoja na Twitter, ukiandika Clouds FM, Clouds TV, basi pale unaweza ukatupata kwa uzuri kabisa. Nataka nikupitishe katika story ambazo tunazo kwenye News Basement siku ya leo, na kwanza tukianzia hapa hapa nyumbani Tanzania. Twende mpaka mkoani Kagera ambapo kuna tukio la kusikitisha sana limetokea huko. Kuna mwanaume mmoja ambaye jina lake halijawekwa wazi kwa sababu za kiuchunguzi, ambapo mwanaume huyu mfanyabiashara na alikuwa kwenye harakati za kutafuta utajiri, na kuna watu ambao walimshawishi akajiingiza kwenye njia za uovu na kutafuta pesa kwa njia za ushirikina. Alisafiri mpaka nchi jirani ambapo alielekezwa kwamba huko ndio mganga alipo. Baada ya kufika huko, moja kati ya masharti aliyopewa na mganga huyo alimwambia anataka damu ya mama yake. Na kwa sababu ya tamaa ya utajiri, mwanaume huyo alisababisha kifo cha mama yake. Tukio hili kwa sasa lipo mikononi mwa polisi, na sasa hivi kabla tujaendelea, natamani kwanza twende tukamsikilize kamanda wa polisi mkoa wa Kagera, Revocatus Malimi, wakati anatolea ufafanuzi tukio hili kiundani zaidi. Tumsikilize kamanda wa polisi alafu tutarudi kwa ajili ya kuelezea story hii kidogo.
Katika uchunguzi wa awali tumebaini kwamba mtuhumiwa kabla ya tukio hili alienda kwa waganga wa kienyeji nchi jirani ya Burundi, eneo linaitwa Muyinga, ambako sababu alizokwenda kule ni kutafuta dawa kwa ajili ya kumsaidia kwenye biashara zake, kwa maana ya kukuza apate utajiri kwenye biashara. Na huko alipewa masharti na mganga ambaye alienda kumwona. Bahati mbaya jina lake hatujalipata. Na mganga huyo, moja ya sharti alilompa ni kwamba alitaka apelekewe damu ya mama yake mzazi na huyu mtuhumiwa, na mbadala ya hapo alimwambia kama atashindwa apate pia damu ya mwanamke ambaye ana uhusiano wa karibu na mtuhumiwa. Kwa hiyo baada ya kurudi pasipo kutarajia kwamba mtuhumiwa alimshirikisha mke wake, akamwelezea masharti hayo aliyopewa. Bahati mbaya au nzuri kwamba mwanamke hakukubaliana na jambo hilo. Kwa hiyo alichofanya huyo mama, alitoa taarifa kwa ndugu zake huyu mtuhumiwa. Na baada ya ndugu kupokea, ndugu ambao ni kaka zake wa kuzaliwa, na baada ya kulipokea hiyo taarifa, hao ndugu walifanya jitihada za kuandaa kikao cha kusuluhisha kuja kujadili hilo jambo, na wakamwalika mtuhumiwa ashiriki kwa ajili ya kujadiliwa. Bahati mbaya kwamba siku ya kikao hicho mtuhumiwa hakufika, hakuhudhuria.
Sawa, baada ya kumsikiliza kamanda wa polisi, kwa kweli hili ni moja kati ya tukio ambalo limenisikitisha sana sana sana. Pale ambapo inafikia mahali ambapo mtoto au kijana anafikia uamuzi wa kutoa uhai wa mzazi wake kabisa kwa ajili ya kuweza kupata utajiri. Hii imekuwa ni Kitu ambacho kwa sasa hivi kinatendeka sana na imani za kishirikina zimekuwa zikishika kasi sana katika jamii yetu ya sasa kwa vijana wengi. Lakini kati ya kitu ambacho ni kizuri kwanza kwa kijana, kama unataka kufanikiwa au unatamani kufanikiwa zaidi, kwanza I think ni kumshirikisha Mungu kwenye mambo yako mengi ambayo unayafanya. Unajua unapomshirikisha Mungu alafu akawa center au akawa mwanzo wa kila kitu cha maisha yako, basi nikwambie kwenye mambo mengi unaweza kupiga hatua na kufanya vizuri zaidi, kwa sababu anakuwepo pale kwa ajili ya kukuongoza, yani anaongoza miguu yako, hatua zako na vitu kama hivyo. Lakini pia imani za kishirikina si nzuri. Umempoteza mama, unapoteza ndugu kwa sababu tu ya kutaka utajiri, kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine hakijakaa sawa. Tunaondoka huko na ninakuletea habari nyingine ambayo tunayo hapa siku ya leo katika News Basement, na hii ni kutoka huko Pwani. Polisi mkoani Pwani wanawashikilia watu wanne waliokamatwa ndani ya mkoa huo wakituhumiwa kutumia mitandao ya kijamii kueneza uvumi wa vifo vya watu wakidai wamekufa kwa korona na kutia hofu wananchi. Watuhumiwa hao ni Frank Nyange mwenye miaka 47, Moses Mgao miaka 34, Mohamed Lutambi miaka 47 na Bumija Senkondo miaka 55. Nitamnukuu hapa RPC wa Pwani anaitwa Wankyo Nyigesa ambaye anasema watuhumiwa hawa wanne tuliowakamata na wengine ambao tunaendelea kuwatafuta wanasambaza taarifa za uvumi za vifo vya watu wakidai wamekufa kwa korona, na pia wanapendekeza majina ya viongozi wa serikali ambao walitamani wafe haraka kwa korona. Hii pia ni moja kati ya habari ambayo kwa namna moja ama nyingine imenishangaza lakini pia kunisikitisha. Kwanza kabisa, kwenye mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo watu wengi wapo, lakini watu wengi pia wanasoma na wanapitia posti mbalimbali ambapo zinawekwa. Kwa hiyo wewe ukiwa kama mwananchi alafu unaleta posti za uchochezi au posti ambazo zinasababisha watu kuondoka kuwa na amani au zinaleta hofu ndani ya mioyo ya watu, basi ile inakuwa sio kitu ambacho kimekaa sawa sana. Wewe kama unaitumia mitandao ya kijamii una uwezo wa kuitumia vizuri. Kuna watu ambao wanaitumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kupata pesa, kusambaza biashara zao, kuongea mambo mazuri ambayo yanaweza kuinspire watu. Wengine wanafundisha pia watu kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sidhani kama ile ni sehemu sahihi sana kwa wewe kwenda alafu kupeleka habari za upotoshaji, kwa sababu hizi ni habari za upotoshaji pale ambapo mtu anatangaza habari za vifo vya watu ambavyo sio vya kweli. Kwa hiyo nadhani hii ni kitu ambayo kama wewe ni mmoja wa watu ambao wanatumia mtandao, basi uwe makini, kwa sababu pia sheria au serikali ipo pia katika mitandao kuangalia na kuguide vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea kule. Hivyo ni kuase kama mwananchi, kama mzalendo wa serikali hii ya Tanzania, basi hakikisha unakuwa ni mmoja kati ya watu wazuri ambao wataweza kuinspire watu na kuwatia moyo watu. Lakini pia katika msimu huu, kwa sababu watu wengi wanadai kutokana na ugonjwa wa watu kuteseka katika upumuaji, basi unaweza pia ukachukua tahadhari kwa kuweza kuvaa barakoa, jikinge, fanya kila kinachowezekana ili uweze kuwa salama. Tunaenda katika break kwa ufupi, tukirudi kuna habari ya wanafunzi ambao wamegoma shule na wameleta mgomo kwa sababu tu ya menyu yao ya mayai kubadilishwa walipokuwa shule. Ninaitwa Upendo Shekaoneka. We will be right back. Welcome back kwenye News Basement siku ya leo, na tunaendelea mbele, lakini nikukumbushe tu umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado unaweza ukafanya hivyo. Na nilikwambia tukirejea tunaelekea mpaka Kenya 254, na hapa tuna story ambayo tunayo ya wanafunzi ambao wamegoma, wametia mgomo shuleni kutokana na menyu ya mayai kuondolewa katika shule yao. Nchini Kenya kuna shule ya wasichana inaitwa Moi. Siku kadhaa zilizopita katika shule hii kulitokea maandamano. Ni maandamano yaliyopelekea shule hiyo kufungwa kwa muda usiojulikana na idara ya elimu nchini Kenya. Chanzo cha wanafunzi hao kufanya maandamano ni baada ya mamlaka ya shule kuondoa mayai kwenye lishe yao ya chakula. Wanafunzi walikuwa kwenye likizo na waliporudi walikuta mayai yameondolewa kwenye chakula. Walighadhibika na hapo walizua maandamano, na idara ya elimu baada ya kuona hivyo waliamua kuifunga shule hiyo mpaka watakapotangaza tena wao kuifungua. Hii imekuwa ni habari ambayo kwa namna moja ama nyingine imenichekesha kidogo. Kwa wale wenzangu wahenga ambao sisi kwa wakati tukiwa shule tulikuwa tunakula makande, basi hapo watakuwa wananielewa vizuri sana, kwa sababu sijajua kwa namna ya shule hii ilivyo, lakini kwa namna moja ama nyingine sidhani kama mayai ni sababu ambayo itakufanya mwanafunzi basi uamue kusitisha masomo kabisa kwa sababu tu umekosa mayai shuleni. Kwa namna moja ama nyingine tumeshazoea shule zetu ambazo sisi tulisoma enzi hizo. Na bila shaka pia malezi I think ya sasa na ya zamani yanatofautiana kidogo.
Kwa sisi wanafunzi ambao tulilelewa enzi hizo, shule za kwenda na kidumu pamoja na ufagio, lakini pia kula makande, kula ugali wa maharage, hii haikuwa ni shida sana. Lakini nimeshangaa kwamba kwa wanafunzi kuondolewa kwa mayai, kwa sababu inaonekana wana menu nzuri sana shuleni. Bila shaka kuna vitu vingine vingi vilibaki, bila shaka mikate, chai za maziwa na vitu kama hivyo vilibaki. Kwa hiyo I think vilikuwa vinatosha, lakini kwa namna moja ama nyingine wao basi wameamua kuandamana mpaka shule imefungwa. Hii imenishangaza kidogo na kwa namna moja ama nyingine inastaajabisha. Wewe mawazo yako ni gani kwa hichi ambacho wamekifanya hawa wanafunzi? Unaweza ukatuambia pia kwenye comment hapo chini. Tunataka tupate break kwa ufupi, tukirudi tunakuja kwa ajili ya habari za sports. Na katika sports siku ya leo tutakuwa na Antonio Nugaz ambaye atazungumza hapa hapa. Ana lipi la kusema, ana lipi la kuongea, tutakuja kujua. We'll be right back. Karibu tena kwenye News Basement, na sasa hivi tunaenda katika habari za michezo. Tuko kwenye sport na leo hapa kuna habari ambayo kidogo ni very interesting ambayo nataka tukaisikilize na tutamsikiliza msemaji wa Yanga Antonio Nugaz. Hii ni baada ya, tunakumbuka siku chache zilizopita kulikuwa kuna mechi kati ya Kagera na Yanga, na hii walitoka bao sare kwa namna moja ama nyingine, wale wa Yanga Kisanga oye. Lakini baada ya ushindi kati ya Yanga na Mtibwa, basi tunaona furaha ikarejea na watu wakarudi kwenye amani na hali ya kawaida. Hivyo tukapata nafasi ya kuweza kupiga story mbili tatu pamoja na Antonio Nugaz akiwa anazungumzia hali ilivyo sasa kule Yanga. Tumsikilize Antonio Nugaz hapa, alafu we will be right back.
Hiyo ndio himaya. Hata mashabiki walikuwa wana wasiwasi baada ya kupata sare ya nyumbani na mechi za nyumbani sana sana, mtu unatakiwa uvune alama tatu, lakini yote haya yanabakia kuwa ni maneno tu na himaya zile ambazo zinatakiwa kufuatwa. Lakini kwa kuambia tu wanachama, mashabiki na wapenzi, mpira una matokeo matatu. We have to accept matokeo ya mpira kwamba bana, leo tumefungwa, leo tumetoka sare na leo tumeshinda. Vuta picha, PSG jana katoka kumpiga Barcelona nyumbani kwake 4 kwenye UEFA Champions League, 4-1 na Messi akiwemo. Jana PSG kapigwa na Monaco 2-0. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo that's the normal in a football life. Kutokana na mazingira jinsi yalivyo, lazima wajue kabisa huu ni mpira, lakini na wao wana haki ya kulalama, wana haki ya kushutumu, wana haki ya kusema sio ushabiki. Sasa ushabiki ukinyamaza tena inakuwa sio ushabiki.
Okay, umetoka kumsikiliza msemaji wa Yanga hapo. Kwa hiyo nadhani sasa hivi umeshajua hali ilivyo na mambo ambavyo yanaendelea. Lakini nikukumbushe tu kwamba siku ya kesho kutakuwa kuna mechi kati ya Simba kutoka hapa nyumbani Tanzania pamoja na timu ya Al Ahly kutoka kule Misri. Kwa hiyo tuwaombe kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ushindi hautakuwa wa wanasimba pekee au wa Simba pekee, lakini ushindi utakuwa ni wa kwetu pamoja kama taifa la Tanzania kwa namna moja ama nyingine. Shukrani sana kwa kuwatch the show. Umekuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka hapa ambapo ninatamatisha show kwa siku ya leo. Lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe ili kesho tutakapoachia kazi nyingine basi uwe kati ya watu wa kwanza kabisa ambao wataweza kuitazama. Nishukuru timu yangu nzima ambayo tunafanya nayo kazi. Shukrani sana sana kwa producer Ray Sam, lakini pia shukrani za kipekee kwa Kisanga behind the camera. Ni mpaka kufika hapo ninakuwa sio mwisho. Ninaitwa Upendo Shekaoneka, sina la ziada. Unaweza ukanifollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram Upei Sheka.